Nataka kushukuru watu wa Trans Nzoia County na Wakenya wote kwa jumla. Watu wa Trans Nzoia County mumesimama na Natembeya mtoto wenu, kwa sababu watu wa Trans Nzoia County wako very clever, wanaweza tofautisha vita dhidi ya ufisadi na siasa, kwa sababu hii yenye walikuwa wanafanyia Natembeya hapa ni siasa. Hata wakatafuta inafanya kazi ya siasa. Ethics and Anti-Corruption Commission ya Kenya inafanya kazi ya siasa, na Ethics and Anti-Corruption Commission is an annexure of State House. Hao kazi yao ni kupokea simu kutoka State House, shikeni fulani. Hata charge sheet inatengenezewa State House, ipelekwe kotini. So EACC is not performing their mandate, kwa sababu EACC kama wangekuwa na perform mandate yao, kuna shirika linaitwa OCCRP. Hilo shirika lilifanya opinion poll last year, wakasema the second most corruption person in the world, the second most corrupt person in the world anaitwa Dr. William Samoei Ruto na anatoka Kenya. Wa kwanza alikuwa Al-Assad, president wa Syria. Wakawa wa pili akawa number 2. Na tukalalamika sana kama Wakenya wakati huo, tukasema Ruto ameibiwa marks, kwa sababu Ruto hawezi kuwa number 2 kwa corruption in the world. Hapo walituibia ama namna gani? Yes, they stole our marks. There's nobody who can beat Ruto in corruption in the world. Hilo shirika lilituibia marks, na lazima tulalamike, tuseme next time they should not reach our marks. Lazima Ruto akuwe rated number 1, lazima tuchukue gold. Yes, I'm telling the truth. So EACC kama wanataka kupigana na ufisadi, waanzie hapo juu. Let them start with Ruto wakipigana na ufisadi. Sio watafute mtu ambaye amekopa 2 milioni kwa mtu, sasa inakuwa kesi ya ufisadi. Na kuna magavana wameloot hii Kenya, akina Gladys Wanga, akina Professor Anyang' Nyong'o, akina Wamatangi, akina Sakaja ambao wameloot billions, na EACC haichukui hatua, inangoja simu kutoka State House iambiwe fulani ili anisapoti, enda mumshike mumwekee mashtaka. Na Natembeya hata support Ruto. The spirit of Masinde Muliro has woken up in Natembeya. As the Luhya community, we have never had a kingpin since the death of Michael Kijana Wamalwa. We have never had a kingpin. Kingpin wetu wa kwanza alikuwa Masinde Muliro. Kingpin wa pili akawa Michael Kijana Wamalwa. Tangu Michael Kijana Wamalwa akufe, tumekuwa na hiyo gap. Sasa spirit ya Masinde Muliro imeamkia kwa Natembeya. Natembeya is the Luhya kingpin. Na lazima aheshimiwe. Wakamba wako na Kalonzo kingpin, Wajaluo wako na Raila, Wakalenjin wako na Ruto,
Waluya wako na Atwoli.
Wakikuyu wako na Gachagua. Sasa sisi Waluhya lazima tukue na kingpin wetu, na saa hizi kingpin anaitwa nani?
Atwoli, Atwoli. Atwoli.
George Natembeya, na movement inaitwa Tawe Movement. Mudavadi ni mtu wa kazi, mtu wa kuandikwa kazi. Hiyo hatuna shida naye. We are talking about politics, my friend. Wacha kuingiza Mudavadi kwa siasa. Mudavadi sio mwanasiasa, usiingize Mudavadi kwa siasa. He is a manager. Na kama jamii ya Waluhya, we are proud of Mudavadi. We offer him in management positions to anybody who wants him. We can use him. Lakini when we are talking about politics, we talk about Natembeya politically. We are not talking about management. Hata serikali ambayo inakuja ikitaka manager mmoja Mluhya mzuri, we shall offer Mudavadi. So usinini. So ile kitu mimi namaliza kusema, EACC pigana na ufisadi, iwache siasa. Hii kitu ambayo wanafanyia Natembeya na imekasirisha jamii ya Mulembe sana. But tumekasirika, but we are also happy it has reunited the Luhya community completely, so that all of us are speaking one language.
All of us are speaking one language. Hamwezi kuwa ati watoto wa Luhya ndio wabaya Kenya hii. Mnashika mmoja mnaweka Central, mwingine mnaweka hapa EACC. Hiyo ni ujinga hiyo. Lazima tuheshimiwe. Na kama wewe unataka kujua saa hizi Natembeya ni nani, enda simama hapo Kitale useme Ruto 10 bila break. Na usimame karibu na moja. Enda usimame hapo. Go, I dare you. Na usimame karibu na moja. I'm telling you. Ruto afanye kazi ya kupigana na ufisadi bila EACC ifanye kazi ya kupigana na ufisadi bila ubaguzi, bila ubaguzi, bila siasa. Hata Ruto akiamua tu adeclare siku ya kesho. Let me tell you the truth. Chairman, I'm finishing. Ruto akiamua tu adeclare siku ya kesho, we are taking a break from corruption, all Kenyans, tomorrow. Sitafanyika. And we shall save a lot of money tomorrow. Akitangaza tu leo, Kenyans, we want one day nimetenga, we all of us abstain from corruption. Usipatie polisi kitu, Ruto mwenyewe asiibe kitu, CS asiibe kitu, MCA asiibe kitu, polisi asichukue hongo. We take only one day and we shall have saved over 500 billion. Over 500 billion. Or ile 2 billion tuliambiwa inapotea kila siku. We shall have saved. Let the president declare tuchukue siku moja corruption free day. Kama ningekuwa president ninge declare. Tuseme siku ya Friday is a corruption free day. I have declared as a president, as myself, I will not take anything from public coffers and everybody CS and so on. Na ule mtu ambaye amejitokeza anaongea mambo ya ufisadi vizuri vile inaendelea ni mtu anaitwa Gachagua. Gachagua speaks with the facts, with the figures and numbers, not speculations. Figures and numbers.
Yes.
Na but mimi naona kama kuna vitu zingine anasema akiogopa, anasema akiogopa. Mimi naomba tu kama Dorcas, mke wa Rigathi Gachagua, anaweza kununua mzinga aweke Gachagua kwa chakula. Gachagua alafu aweke TikTok live, Gachagua aropoka kila kitu. Aropoka kila kitu. Ndio tujue hizi vitu ambazo zinaendelea hapa. Mimi namaliza kwa kusema kwamba sisi kama watu wa opposition, as we as opposition people who are watching over this government, tuko macho sana and we are set. And I've heard Raila say he is considering contesting in 2027. Because I've already said here, hata Raila asaidie Ruto, hata Raila asaidie Ruto, Ruto will still lose. Secretary General wa ODM ambaye speaks on behalf of the party amesema kila mara hata Raila asaidie Ruto, Ruto will still lose. So baba amejua hapa this guy is going to lose. There is nothing that will save Ruto. He has no numbers. Forget about this noise ya machura ya 10 bila break, 10 bila break. Hizo ni noises of frogs. They will not help Ruto. Haiwezi kumsaidia. Kenyans have decided that Ruto will go. A majority of Kenyans have decided whether he likes it or not, he will go. That is why tumesema kazi ya Kenya tumemaliza, sasa tunaenda ya Tanzania. Asanteni na Mungu awabariki.
Tuchukue dakika chache chache juu kuna watu wengi wanataka kujieleza.